Tunaendelea na vituko ya Wakenya. Kuna mwingine hapa skuli inaitwa hivi. Hii sijui kama ni ukweli. Kuna shule inaitwa Mudinye School. Hii shule bwana eh. Mudinyani School. Hmm? Mudinyani School. Hii shule na gani inapatikana Coast hii. Mudinyani School. Yaani mtu anaenda kuandika shule ambayo amemfundisha mwandishi aende andike shule Mudinyani School. Hii inapatikana Coast. Mudinyani School. Kama si Coast itapatikana Nyanza. Kwa sababu hao ndio napata majina fani fani. Mudinyani School. Yaani Mudinyani School ni shule kweli, primary school imeandikwa Mudinyani School Primary School. So watoto naenda kusoma nini? Tuongeni tu kweli. Watoto naenda kufanya nini pale? Watoto wameenda kufanya nini kwa hii shule? Wameenda kusoma, wameenda Kudinyani School. Sasa mtu na akili yake na umri yake na tena ni mwanaume na ndevu zake na shule alienda akapewa kazi ya kuandika jina ya shule. O watu wa mtaa wamesema andikeni jina ya shule, wameamua tu kuandika Mudinyani Primary School. So hii jina kama hii, hata ukienda nao kutafuta nao kazi, barua zako imetoka ya shule, unaenda kutafuta nao kazi, mpe mtu kazi, anasema unatafuta kazi, unampea ndio shule ambao heading inasema Mudinyani Primary School. Mtu sana anauliza wewe ulienda kudinyanya kwa shule ukapata document. Huyu mtu anaandika hii maneno, huyu mtu nafaa auliwe. Kwa sababu gani? Anafundisha tabia mzuri kwa public, na tabia mzuri inatakikana ufundishe kwa siri. Huyu mtu nafaa auliwe. Number one, kama alienda shule achukue school fees yake achome hiyo shule alisoma, achome hiyo primary. Kama ni ya secondary achukue school fees yake achome hiyo primary. Kwa sababu gani? Hajamsaidia. University the same same thing. Huwezi andika kitu kama hii.